Mamia ya wenyeji wameandamana eneo la Msabaha mjini Malindi kupinga njama ya kuvamia ardhi yao na kubomoa makazi yao. Kulingana na wakazi hao, unyakuzi huo umetekelezwa na bwenyenye mmoja mwenye asili ya Kihindi. Wakazi hao walikuwa na ghadhabu, walifunga barabara kuu ya Malindi Mombasa kwa saa 2 wakilalama kuwa bwenyenye huyo anatumia vikosi vya serikali vibaya na kuwa ardhi hiyo ni mali yao na wameimiliki kwa miaka mingi. Wakiongozwa na Samuel Gona, mkazi wa Msabaha, wakazi hao wanasema mali yao imeharibiwa zikiwemo nyumba na hata miti kung'olewa, hali ambayo imewatia hasara kubwa. Wakazi hao wameiomba serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo, huku wengine wakimtaka katibu mwandamizi katika Wizara ya Ardhi Gideon Mung'aro kuwajibika.
Na Mhindi. Shamba takriban ekari 74. Ukweli ni kwamba hii ni shamba ambayo ni ya mababu zetu, tumeishi hapa muda wote, lakini juzi huyu Mhindi Madaktari S Chatur yeye ndo ambaye amekuja tena hapa amegrab hii land.
Venye wamekuja kule shambani, wamekuja kwa makuruza yao na wakaanza kukimbiza watu. Unaona sasa. Sasa vile tulikuwa tunajaribu kujaribu ku crowd. Hao sasa wakaanza kuingia huku na huku kuzungusha yale makuruza pale shambani na kupiga watu na kuwashika.
Hakuna court order, kwa nini wavunje zile manyumba ama wapige wananchi? Masaa 2 wewe kama police officer ama kiongozi wa polisi unahangaisha mwananchi ambaye mlalahoi, unamhangaisha masaa 2 kwa mahali pake.